Chama cha Mapinduzi CCM kimelaani vikali vurugu zinazodaiwa kufanywa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA zilizotokea katika eneo maarufu la Sambala Kihesa mjini Iringa wakati wanachama wa CCM walipokuwa wakitoka katika uwanja wa Samora katika mkutano wa kampeni ya mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa zaidi na Oliver Moto.
Kitendo kile kisiasa ni kitendo kibaya sana.
Ni Hassan Mtenga, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa, akizungumza na wanahabari mkoani hapa, na kilio chake kikuu ni namna ya siasa zinavyoendeshwa.
Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumesikitishwa sana, na kama huyu rafiki yetu mbunge ndio anakwenda kwa staili hiyo, sidhani kama anawezekana akaendelea kuwa mtumishi wa Mungu.
Kwa upande wa pili unaonyoshewa kidole kuhusika katika vurugu hizo, kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wanazungumzia hali ilivyokuwa.
Lakini mkuu wao akaamrisha waingie ndani, na walivyokuwa wanaingia humu ndani wakawa wanavunja makabati, wanavunja milango, wako tunamtafuta Msigwa huyo mnayemwabudu. Sasa kwa bahati nzuri mimi nikawa nimetoroka. Basi wakawakamata watu, wanawapiga watu ambao wamesalenda, wengine walikuwa wananyosha na mikono, lakini polisi wanawapiga virungu.
Mchungaji Msigwa ambaye ni mgombea ubunge wa CHADEMA jimbo la Iringa mjini anaitaka polisi Iringa kutenda haki kwa kufuata misingi na taratibu zote za jeshi hilo pasipo kubagua.
Rai yangu kwa jeshi la polisi, Mungu afanye kazi za polisi, asisababishe matatizo ambayo yana msingi. Niombe jeshi la polisi lifanye kazi. Mimi nina imani bado na jeshi la polisi, isipokuwa Mungu mwenyewe sina imani naye.
Katika vurugu hizo, nje ya watu 62 kutiwa nguvuni, kuna ambao waliumizwa viungo mbalimbali vya miili yao na kupelekea hata wengine kulazwa.
Mimi kwa sasa hali yangu inaendelea vizuri, lakini mkono ndio umevunjika, na kilichofanyika mpaka kuvunjika mkono ni jeshi la polisi.
Vurugu hizo pia zimesababisha mali na vitu mbalimbali katika ngome kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Iringa kuharibiwa.
Nako walienda wakavunja milango ambapo kulikuwa hakuna watu, wateja walikuwemo, wamewavunjia, wamewapiga. Mahesabu yangu milango inafika shilingi milioni 4,480,000.
ACP Ramadhani Mungi ni kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, anajibu tuhuma zinazoelekezwa kwake.
Vitu ambavyo sivitaki kabisa ni kufanya upendeleo wa namna yote. Mimi ni mtu wa haki, nitatenda haki. Ninawakamata watu wote ambao wanatenda makosa bila kujali chama chao. Kamata CHADEMA na kamata CCM, sikamati vyama, na kamata wahalifu.
Vipi kuhusiana na nguvu kubwa inayodaiwa kutumika kwa watu wasio na silaha?
Anayepima nguvu ni nani? Nguvu imetumika kivipi? Matumizi ya nguvu, nguvu iliyotumika ni nguvu sahihi. Kama waliingia ndani wakajifungia, sheria inaruhusu mtu aliyefanya kosa kukamatwa. Akijifungia ndani, unavunja, unafungua, unamkamata.
Hata hivyo, Mungi anatoa wito kama si karipio kwa vyama vyote vya siasa.
Wakitaka wawe salama, wafate sheria zote za nchi hii, hususan sheria ya uchaguzi, wafate yale yote yaliyomo katika kitabu cha maadili, watakuwa salama. Vinginevyo tutawakamata kila siku.
Kwa mujibu wa ACP Mungi, miongoni mwa watuhumiwa 62 waliokamatwa katika vurugu hizo, 42 wameachiwa huru, huku watuhumiwa 14 wakitajwa kubainika na jinai.
Tumewachagua, wamebakia 14. Hawa ndio tumepeleka jadala lao kwa mwanasheria wa serikali atengeneze mashtaka tuwafikishe mahakamani.
Oliver Moto, Star TV, Iringa.